Soğutma petleri için. Şunlar soğutma görevi görüyor.
For the
Bina içerisini 15 derece aşağıya düşürüyor. Şimdi öncelikle böyle bir tesis kurdurma en önemli şey.
The most important of those kind of facilities is the climate. Cooling, heating, those kind of things is the most important.
Burada bunların bütün makineleri, havalandırma ekipmanlarını bir bilgisayar yönetiyor.
This is the whole system connected to one computer.
Abi fanları açar.
1, 2, 3. Mradi wa ufugaji kuku wa Zanbrick umezinduliwa rasmi na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Lengo letu uzalishaji huu uwasaidie wafugaji wadogo hapa nchini kwa kufanya yafuatayo. Kwanza, mradi huu uhakikishe kwamba unatoa elimu kwa wafugaji wadogo kwa maana ya jinsi gani ya kujenga mabanda ya kufugia kuku, wawafundishe wao, wana utaalamu huo. La pili, wawasaidie kupata vifaranga kwa bei nafuu. La tatu, wawasaidie kupata chakula, kwa sababu tatizo kubwa la wafugaji wetu hapa hawana chakula chenye viwango, chenye gharama nafuu. Jingine, wawasaidie kupata dawa na chanjo za wanyama hawa, lakini vile vile wawasaidie kupata soko la uhakika kuku atakapokuwa amefikia wakati wa kuuzwa. Hizi ni changamoto za wafugaji wa ndani. Leo waulize wafugaji wa ndani wote watakwambia. Wizara ya Fedha, ni wakati sasa wa kuweka sera za kifedha za kulinda viwanda vya ndani. Lazima mtu anapozalisha, anapoweka mtaji kama huu, tumlinde kwa njia moja ama nyingine. Tunaporuhusu watu walete bidhaa kutoka nje hazilipiwi ushuru sawa sawa, hawa hawatoweza kuendelea. Ni muhimu kuhakikisha wanalindwa kwa sera za kodi zitakazowafanya wasishindanishwe na bidhaa zinazotoka nje ambazo hazilipiwi kodi stahiki, watashindwa. Kwa hivyo nilitaka Wizara ya Fedha mlichukue hili, muhakikishe tunaweka sera za kikodi, sera za fedha ambazo zitawalinda wawekezaji wa ndani. Leo Zanzibar inaagiza kuku kutoka Brazil, kutoka Marekani, kutoka Uturuki. Nikawaambia tufanye kila itakalowezekana tuzalishe kuku hapa hapa Zanzibar. Ninachokiona hapa ni kwamba ndoto yetu ya kuzalisha kuku hapa Zanzibar sasa imetimia. Tutazalisha kuku wa kutosha, tupunguze uagizaji wa kuku kutoka nje ya nchi. Lakini vile vile uzalishaji huu utawasaidia wafugaji wa ndani kwa vipi? Na Wizara ya Fedha, ni wakati sasa wa kuweka sera za kifedha za kulinda viwanda vya ndani. Lazima mtu anapozalisha, anapoweka mtaji kama huu, tumlinde kwa njia moja ama nyingine. Tunaporuhusu watu walete bidhaa kutoka nje hazilipiwi ushuru sawa sawa, Hawa hawatoweza kuendelea. Ni muhimu kuhakikisha wanalindwa kwa sera za kodi zitakazowafanya wasishindanishwe na bidhaa zinazotoka nje ambazo hazilipiwi kodi stahiki, watashindwa. Kwa hivyo nilitaka Wizara ya Fedha mlichukue hili, muhakikishe tunaweka sera za kikodi, sera za fedha ambazo zitawalinda wawekezaji wa ndani. Leo Zanzibar inaagiza kuku kutoka Brazil, kutoka Marekani, kutoka Uturuki. Nikawaambia tufanye kila itakalowezekana tuzalishe kuku hapa hapa Zanzibar. Ninachokiona hapa ni kwamba ndoto yetu ya kuzalisha kuku hapa Zanzibar sasa imetimia. Tutazalisha kuku wa kutosha, tupunguze uagizaji wa kuku kutoka nje ya nchi. Lakini vile vile uzalishaji huu utawasaidia wafugaji wa ndani kwa vipi? Na lengo letu uzalishaji huu uwasaidie wafugaji wadogo hapa nchini kwa kufanya yafuatayo. Kwanza, mradi huu uhakikishe kwamba unatoa elimu kwa wafugaji wadogo kwa maana ya jinsi gani ya kujenga mabanda ya kufugia kuku, wawafundishe wao, wana utaalamu huo. La pili, wawasaidie kupata vifaranga kwa bei nafuu. La tatu, wawasaidie kupata chakula, kwa sababu tatizo kubwa la wafugaji wetu hapa hawana chakula chenye viwango, chenye gharama nafuu. Jingine, wawasaidie kupata dawa na chanjo za wanyama hawa, lakini vile vile wawasaidie kupata soko la uhakika kuku atakapokuwa amefikia wakati wa kuuzwa. Hizi ni changamoto za wafugaji wa ndani. Leo waulize wafugaji wa ndani wote watakwambia.
Lakini pia nikupongeze kwa kazi kubwa ambayo unaifanya, kuifanya sasa ile ndoto ya Zanzibar kuwa Singapore kuonekana. Lakini nakupongeza kwa sababu hii ni idea yako.
Angalia video hiyo fupi kuhusu masuala ya uwekezaji. Naomba ndiyo itoshe kwa siku ya leo kuwa ndo taarifa ya kitaalamu na taarifa hali uwekezaji Zanzibar. Asante sana.